Ilanga. Nilikuwa natokea kunywa Uyole huko. Nimefika maeneo ya kanisani pale KKT, pembeni pale kuna nyumba kama tatu, ndo moto pale nilipoona umeanzia. Nimeona treni unaanza kuwaka kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni huko. Nimefika jana tu kwenye safari. Kwa hiyo nikaona ngoja nimpigie mwenyeji ambaye yuko hapo. Kampigia mwenyeji nikamueleza swala hili, ambaye ni Bwana Dickson hapa.
Lakini nichukue nafasi hii kama diwani wenu kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo. Nimeona wakati nafika mlivyokuwa mnashughulika, mnavyomzima moto. Mmeonyesha upendo mkubwa na kuipenda serikali yenu, kwa sababu chuo cha kilimo ni cha kwetu wote. Uyole oye! Kwa nawashukuru sana kwa moyo wenu wa uzalendo, mmethubutu. Lakini pili, niwashukuru sana wenzetu wazima moto. Wakati nimepata taarifa nikapiga simu, lakini wakati unapiga simu nikasikia king'ola wanakimbia, kumbe walikuwa wamepata taarifa. Kwa watu wazima moto, maaskari wetu tunawashukuru sana kwa uwepesi wenu leo, mmetufurahisha sana. Moto ulikuwa mkubwa, wote ni mashahidi, upepo ulikuwa mkali, lakini kwa kadri mlivyojitahidi kuzima moto na Mungu amewasaidia. Tunaamini hiki mlichokifanya Mungu ataenda kuwabariki sana. Mwisho niwashukuru watu wote mliojumuika pamoja nasi kwa namna moja au nyingine kufika hapa tukushuhudia jinsi moto unavyowaka kuunguza ngano yetu. Yote tumwachie Mungu. Lakini nitoe onyo ndugu zangu, wote tuwe walinzi. Naamini moto huu umetokana na wavuta sigara wenzetu wanaoshinda kwenye ngano, wenzetu wanaoshinda kwenye mashamba ya kilimo, ndio waliotuchomea ngano yetu. Sasa kutokea leo, na waombeni wote tuwe walinzi. Yoyote atakayemuona mtu amekaa katikati ya shamba, tupeni taarifa. Sasa hivi tuna maaskari wetu kata, mkitupa taarifa tutawapa taarifa maaskari wetu, wataenda kuwakamateni. Na hapa tangazo hili, kuanzia leo ni marufuku kumuona mazingira mtu amekaa mazingira ya mashamba ya kilimo, kwa sababu sasa tunafikiri watu wamejipumzisha, kumbe wanafanya mambo mengine. Na waombeni kupitia halaiki hii na tukio la leo, tusimuone mtu yoyote amekaa maeneo ya mashamba yetu ya kilimo, na atakayekamatwa sasa ndo huyo tutakayeanza naye. Mwisho kabisa nirudie tena kuwashukuru sana sana.
Tumepata taarifa kwa namba ya 114 ambao wananchi walitupigia na kutupa taarifa ya moto ukiwa unawaka hapa. Tulitoka mara moja na kufika eneo hili na kuhakikisha tunaudhibiti moto mpaka unafikia katika hatua hii.
Ndugu wananchi wa kata hii ya Ibala, samahani, kata ya Uyole, ninawashukuru sana kama kiongozi wa chuo cha kilimo Uyole kwa ajili ya moyo wenu ambao umeuonyesha leo kutusaidia kuzima moto ambao ulikuwa unateketeza ngano yetu. Mimi nimepata taarifa, niko msibani, ndio tuko ibadani tayari tuweze kuanza kusafiri kwenda kuzika Tukuyu. Sasa napigiwa simu, imebidi nitoke kule nikimbie nije hapa mara moja ili kuweza kushirikiana na ninyi pamoja na ndugu zetu wazima moto kuona kwamba hali inatengemaa katika shamba letu. Kwa kweli nawashukuru sana kwa moyo wenu mkuu mlioonyesha, moyo wa ushirikiano, moyo ambao mimi nimeshangaa. Maana nilipoambiwa moto unawaka huku, sisi wanafunzi wetu chuo tumefunga, hawapo, tungewaita kwamba watusaidia, hawapo. Lakini ninyi wananchi vijana mmejitokeza kwa moyo wa ajabu. Moto ulikuwa ni mkali, nimeona moto ni mkali, lakini vijana kwa moyo, kwa ari mmeuzima huu moto kwa haraka. Mungu awabariki sana kwa kazi mliotufanyia.
Amina.
Tunashukuru sana. Kama alivyosema diwani wetu, naomba tuendelee kushirikiana, maana chuo ni cha serikali, ni chuo chetu wote, wote tunafaidika na hiki chuo kuwepo hapa. Kwa hiyo naomba tuweke ulinzi, tusaidiane hata kutoa taarifa kabla moto wenyewe haujaenda mbali sana. Hata kule kuona dalili tu, unaweza kuona dalili kwamba hizi dalili sio nzuri, zinaweza zikasababisha matatizo katika shamba hili la ngano na ikateketeza mali hii. Kwa hiyo naomba tusaidiane kwa hilo na ushirikiano uendelee. Basi sina mengi ya kusema, niwashukuru pia zimamoto kweli kwa wepesi wenu, kwa sababu nimepiga simu kwa kiongozi, nilipompata tu akasema sawa tunakuja.
Na mimi nafika hapa nashangaa kweli, nasikia king'ora tayari kinakuja. Asanteni sana kwa kazi ambayo mmefanya kutusaidia kuhakikisha kwamba hali ya moto sasa imefutwa.